Sasa ule upone na kwa Benchikha, wallahi wa billahi utapona. Ule ugonjwa wa kupata nafasi 20 kufunga nafasi 4 au nafasi tumepata 15 kufunga nafasi 2, ule ugonjwa sasa unapotea. Sasa hivi kila mshambuliaji pale mbele Mamelodi na Al Ahly.
Kwa hiyo manake unaamini kwamba mkimalizana na National Al Ahly mtakuwa hakuna mtu kuwazuia.
Tukishamaliza huyo tunammaliza, sio useme tukimalizana, huyo ni tunammaliza. Kwa hiyo tutakapomaliza Al Ahly, basi hao wengine tutakaokamata tunajipigia tu. Na wa sasa hivi unavyowaona kwetu sisi tunawaweza Al Ahly. Tumecheza naye miezi 4 5 nyuma hapa, umeona kwenye mashindano ya hela nyingi kuliko haya, kama sikosei, wewe unajua hilo, umeona kilichotokea. Kwa hiyo ina maana tumekwenda kwa kadi. Sasa hivi unamuona Mamelodi na Al Ahly, na hata huyu Mamelodi ni wa kawaida, sema kwa wale waliokutana nao waoga, wazee wa kushikilia bomba, ndio hicho. Kwa sababu huyo Mamelodi si wamekutana na TP Mazembe, kafa kwa TP Mazembe, kaenda kule mapema kapata penalti, ndio ile ile. Lakini kwa kuwa hawa wenzetu ilikuwa na target yao waende kwenye makundi, huku kwingine tena ndo Mungu sio Saleh Mabijapa, ndo wameingia. Lakini walikuwa target yao makundi ambayo hawajaingia siku chungu mzima. Ndio maana sasa hivi unaona Simba wakiwa na naniu, wakiambiwa tufanyeni uzalendo wanafurahi. Uzalendo kauli ya waziri wakafurahi. Lakini wana Simba hawataki hayo. Niwe muwazi kabisa. Wana Simba hawataki hayo. Na hawataki hayo kwa nini? Kinachoumiza, unajua kuna kitu akiongea Jimmy Kindoki unamwachia Meida mshabiki, kaongea MZARAMO mshabiki. Lakini akija kuingia kiongozi kuja kuweka roho ya korosho, kuchukia wenzako maendeleo yake, alafu baadaye anatokea kiongozi wa nchi anasema tuwe na uzalendo wakati yule hajaomba radhi, ili wana Simba tuwasapoti wenzetu. Wallahi na mimi nitakuwa wa kwanza kuhamasisha. Tunamtaka Engineer Hersi ajitokeze mbele, aombe radhi kwa viongozi wetu.